Mamia ya maafisa wa usalama wa Israeli waliostaafu wakiwemo wakuu wa zamani wa mashirika ya kijasusi wamemtaka Rais wa Marekani Donald Trump kuishinikiza serikali yao kukomesha vita huko Gaza. Ni uamuzi wetu wa kitaalamu kwamba Hamas haileti tishio tena la kimkakati kwa Israel, maafisa hao wa zamani waliandika katika barua ya wazi iliyosambazwa na vyombo vya habari leo Jumatatu. Mwanzoni vita hivi vilikuwa vita vya haki, vita vya kujihami, lakini tulipofikia malengo yote ya kijeshi, vita hivi vilikoma kuwa vita vya haki, anasema Amir Ayalon, mkurugenzi wa zamani wa shirika la ujasusi wa ndani la Israel la Shin Bet. Vita hivyo vinakaribia mwezi wa 23, vinapelekea taifa la Israeli kupoteza usalama na utambulisho wake, Ayalon alionya katika video iliyotolewa kuandamana na barua hiyo. Barua hiyo ilikuwa imetiwa saini na watu 550 wakiwemo wakuu wa zamani wa shirika la ujasusi wa ndani Shin Bet na shirika la ujasusi wa kigeni la Mossad, ikimtaka Trump kumwelekeza waziri mkuu Benjamin Netanyahu kusitisha mapigano. Israeli ilianzisha operesheni kali ya kijeshi katika ukanda wa Gaza mnamo Oktoba 7 mwaka 2023, na katika wiki za karibuni Israeli imekuwa chini ya shinikizo la kimataifa la kukubali kusitishwa kwa mapigano ambayo huenda mateka wa Israel walioachiliwa kutoka Gaza na mashirika ya Umoja Mataifa kusambaza misaada ya kibinadamu. Lakini baadhi ya Waisraeli wakiwemo mawaziri katika serikali ya muungano wa Netanyahu badala yake wanashinikiza majeshi ya Israel kuzidi kusonga mbele katika vita na Gaza ikaliwe kwa mabavu yote au kwa sehemu tu. Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, barua hiyo ilitiwa saini na wakuu watatu wa zamani wa Mossad, Tamir Pardo, Ephraim Havel na Dani Yatom. Wengine waliotia saini ni pamoja na wakuu watano wa zamani wa Shin Bet, Ayalon pamoja na Nadav Avgan, Yoram Cohen, Yaakov Peri na Gami Gilon, na wakuu watatu wa zamani wa jeshi la Israel akiwemo waziri mkuu wa zamani Ehud Barak, waziri wa zamani wa ulinzi Moshe Yaalon na Dani Halutz. Barua hiyo imesema jeshi la Israel limetimiza kwa muda mrefu malengo mawili ambayo yanaweza kufikiwa kwa nguvu: kuisambaratisha miundombinu ya kijeshi ya Hamas na utawala, lakini la tatu na muhimu zaidi linaweza kupatikana tu kupitia makubaliano, nalo ni kuwaleta mateka wote nyumbani. Kuwafukuza wapiganaji wakuu waliosalia wa Hamas kunaweza kufanywa baadaye, barua hiyo ilisema. Katika barua hiyo, maafisa hao wa zamani wanamwambia Trump kwamba anaaminika na Waisrael walio wengi na anaweza kuweka shinikizo kwa Netanyahu kumaliza vita na kuwarudisha mateka. Baada ya kusitishwa kwa mapigano, waliotia saini wanasema Trump anaweza kuutaka muungano wa kikanda kuunga mkono mamlaka Palestina iliyofanyiwa mageuzi kuchukua mamlaka ya Gaza kama njia mbadala ya utawala wa Hamas. Na Urusi imesema leo Jumatatu kwamba kila mtu anapaswa kuwa mwangalifu sana kuhusu matamshi ya nyuklia, kujibu taarifa rais wa Marekani Donald Trump kwamba alikuwa ameamuru kuwekwa upya kwa manowari za nyuklia za Marekani. Katika majibu yake ya kwanza ya umma kuhusu maoni ya Trump, Kremlin ilipuuza umuhimu wake na kusema haikutazamia kuingia kwenye mabishano ya umma na Trump. Trump alisema siku ya Ijumaa kuwa ameamuru manuari mbili za nyuklia kuhamishwa hadi maeneo yanayofaa, kujibu matamshi kutoka kwa rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev kuhusu hatari za vita kati ya wapinzani hao wenye silaha za nyuklia. Katika suala hili ni dhahiri kwamba manuari za Marekani tayari zipo kwenye jukumu la kupigana. Huu ni mchakato unaoendelea. Hilo ndilo jambo la kwanza, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov aliwaambia waandishi wa habari na kuongeza, lakini kwa ujumla, kwa kweli hatungependa kujihusisha na mzozo kama huo na hatungependa kutoa maoni juu yake kwa njia yoyote. Kwa kweli tunaamini kwamba kila mtu anapaswa kuwa mwangalifu sana na matamshi ya nyuklia. Kipindi hiki kinakuja wakati mgumu, huku Trump akitishia kuweka vikwazo vipya kwa Urusi na wanunuzi wa mafuta yake, ikiwa ni pamoja na India na China, isipokuwa pale Rais Vladimir Putin atakapokubali ufikiaji kamili wa kumaliza vita vya Ukraine ifikapo siku ya Ijumaa. Na meya wa jiji la Antwerp nchini Ugiriki amemshambulia vikali balozi wa utawala wa Kizayuni wa Israeli nchini humo Noam Katz kwa kumwambia, sisi hatuhitaji kupewa masomo kuhusu demokrasia na wale wanaoua raia. Haris Dokos ametoa kauli hiyo baada ya Katz kuituhumu mamlaka manispaa Antwerp kwamba inashindwa kushughulikia kile alichodai kuwa ni michoro na maandishi ya chuki dhidi ya Wayahudi inaonekana katika maeneo ya mji mkuu huo wa Ugiriki, huku akiashiria kwamba Athens ukiwa ni mji mkuu wa nchi hiyo ya kidemokrasia, amesema inaheshimu kikamilifu wageni wake na inaunga mkono haki na uhuru wa kujieleza kwa raia wake. Doukas alisisitiza kwa kusema, tukiwa ni mamlaka ya manispaa ya jiji, tumeonyesha tunavyopinga kivitendo machafuko na ubaguzi wa rangi na hatukubali kupewa masomo ya demokrasia na wale wanaoua raia na watoto kwenye foleni za chakula na wale ambao kila siku wanawaelekeza makumi kwa Wanawaelekeza makumi kwa makumi ya watu kwenye vifo huko Gaza kwa kuwapiga mabomu na kuwaweka na njaa na kiu. Meya wa Athens ameendelea kumhutubu balozi wa utawala wa Kizayuni kwa kumwambia, inashangaza kuwa bwana balozi anajikita kuangalia michoro tu ambayo inaonekana kwamba inafutwa, wakati mauaji ya kimbari ambayo hajawahi kushuhudiwa mfano wake yanaendelea kufanywa huko Gaza. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio, mimi ni Awadhi Rashid.